Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha uchambuzi wa tungo za Injili. Nyimbo zetu za kiinjili tunazichambua kuweza kupata maana yake bora zaidi. Ni kipindi kinachorushwa hewani na P-HAKI Television, na mchambuzi wako katika siku ya leo naitwa Severine Joseph Muhina kutoka parokia ya Goba Matosa katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Wimbo niliokuchagulia leo ni Kanisa ni Mimi na Wewe. Naam, karibu sana. Ndugu mtazamaji, wimbo huu ulitungwa na ndugu Bernard Mukasa na kuimbwa na kwaya ya Mtakatifu Karoli Lwanga Tandale katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Wimbo huu Kanisa ni Mimi na Wewe. Kwanza tuangalie nini maana ya kanisa. Tunaweza kuangalia asili yake. Tukiingia zaidi katika Agano la Kale, tunaweza kuona ni mkutano wa namna gani. Pale tunatambua kwamba ni mkutano wa watu waliokusanyika kwa ajili ya kumsifu, kumwabudu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kumbe Yesu Kristo akichukua maana hiyo akaweka sasa, akajenga kanisa lake kwa maneno yake mwenyewe, kwa njia kwanza kukusanya watu. Baada ya kukusanya watu hao, akawafanya kuwa jumuiya ya wanaomwabudu Mungu, jumuiya ya wale wanaotangaza habari njema ya wokovu. Katika Injili ya Mathayo 16 aya ya 18 tunaona sasa Yesu Kristo anaiwekea jumuiya ile kiongozi, na kwa maneno yake sasa anatamka wazi, nitalijenga kanisa langu katika mwamba huu, yaani Petro. Wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Katika tafsiri halisi hapo tunaona Yesu Kristo ameliwekea kanisa kiongozi. Kumbe kanisa ni jumuiya ya wanaomwamini Mungu, lakini pia wanaomkiri kiongozi aliyewekwa na Yesu Kristo, ambaye kwa sisi wa Katoliki tunasema huyo ni Baba Mtakatifu, yaani Papa. Hivyo kwa yeyote ambaye hamkiri Yesu Kristo si mwana kanisa. Hiyo ni kanisa kwa namna ya msingi. Lakini tunaingiaje katika kanisa? Hatua ya kwanza ya mtu kufanyika mwana kanisa ni kubatizwa. Kwa ubatizo mimi nimefanyika kuwa mwana kanisa, na wewe pia mwenzangu uliyebatizwa umefanyika kuwa mwana kanisa. Je, kwa kubatizwa tunajiunga na nani? Kwa kubatizwa tunajiunga moja kwa moja na Yesu Kristo. Tunakuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Tunakuwa viungo vya mwili wa Kristo. Na hapo ndio maana mtunzi wa wimbo akasema, kanisa ni mwili wa fumbo wa Kristo. Ni fumbo kwa sababu mimi nimejiunga naye Yesu na wewe umejiunga naye, lakini sisi sote hata na wenzetu watakaoendelea kujiunga kesho na miaka na karne zijazo, bado wataendelea kuwa viungo vya mwili wa Yesu Kristo. Mwenzangu, haujai, hauna mwisho, hilo ni fumbo. Lakini pia kwa kujiunga na Kristo, mimi na wewe tunafanyika pia kuwa umoja. Hapo kanisa ni umoja, umoja katika Kristo. Kwa maana nyingine, kanisa ni jengo au mahali wanapokusanyika wana kanisa. Katika kuwa jengo, ndiyo maana jengo lolote ambalo watu hukusanyika kwa kumwabudu Mungu linaitwa kanisa, hata kama kwa asili yake lilikuwa shule au lilikuwa kitu kingine, lakini kwa kuwa matumizi ya sasa ni kumwabudu Mungu, sasa linaitwa kanisa. Naam, ndugu mtazamaji, kama ulivyoona mtunzi wa wimbo na waimbaji wameimba kweli kwa kuutendea haki, amesisitiza jenga kanisa. Mimi na wewe ni kanisa. Basi kumbuka kanisa la kwanza ambalo wimbo huu unatuasa, hapo tunajenga kanisa la Kristo. Hatua ya pili ni kujenga Kanisa kama jengo. Kanisa kama jengo haliwezi kutokea tu. Ili tuweze kusali kwa raha na amani na heshima, tunahitaji tuwe na kanisa lenye hadhi. Hapo ni lazima sisi wenyewe wana kanisa tujijengee kanisa letu kwa kujitolea. Naam. Pengine ndugu mtazamaji, nikupe nafasi usikie wewe mwenyewe kwanza wimbo huu wa Kanisa ni Nani unasema nini. Karibu sana.
Kanisa liko wapi? Kanisa ni hili hapa. Kanisa liko wapi? Kanisa ni hili hapa. Kanisa ni nani? Kanisa ni mimi hapa. Kanisa ni nani jamaa? Kanisa ni wewe. Kanisa ni nini? Ni nini? Ni mwili wa fumbo wa Kristo, ni wewe. Kanisa la Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe. Jenga kanisa lako mwenyewe. Mwili wa fumbo wa Kristo, ni wewe. Kanisa la Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe. Jenga kanisa lako mwenyewe. Sio la paroko, sio la askofu, si la mwenyekiti wala katekista. Jenga kanisa ni lako mwenyewe.
Kama ulivyosikia wito katika wimbo huo, inaonekana wazi kabisa kwamba imani ni msingi mkubwa kabisa katika kuwa mwanakanisa. Tunaposoma Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi 16 inasema, mwenye kuamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini amekwisha hukumiwa. Ndugu yangu, wimbo unatualika tujenge kanisa. Kama mwenzangu wewe hupokei sakramenti ya Ekaristi Takatifu, maana yake hujengi kanisa. Wokovu wako uko mashakani. Tafakari, chukua hatua. Na kama huna tabia ya kujitolea katika kujenga kanisa kama jengo, ungependa nyumba zetu ziwe ni bora, lakini nyumba ya Mungu iwe kama hema, hiyo pia haileti heshima kwa Mungu. Inaonekana uwana kanisa wako ni wa mashaka. Wimbo huo unatualika tujitolee katika kujenga kanisa la mwili. Kanisa kama mwili, tunaokoa roho zetu, yani tunajenga kanisa la kiroho. Ubishi najua upo daima duniani. Embu ngoja nikupe hadithi hii fupi. Babu katika jamii ya wanyama aliwaasa familia yake kwamba kuanzia sasa wote tuchanie nywele zetu nyuma. Wakatokea waliokubali, wakatokea waliopinga. Mimi lazima nitachania nywele zangu mbele tu, siwezi kuchania nyuma. Matokeo, mvua zikaacha kunyesha kwa kipindi kirefu, ukame ukatawala. Ili kupata maji, wanyama walilazimika kuchimba visima. Sasa katika kunywa maji yaliyoko kisimani, wale ambao walichania nywele nyuma, kumbe waliota pembe, nazo pembe zikaelekea nyuma. Katika kunywa maji ikawa ni rahisi, hamna shida, kichwa kinaingia na anakunywa maji. Wale ambao waliamua kuendelea kuchania nywele mbele, waliota pembe zikaelekea mbele, hivyo walipotaka kunywa maji wakashindwa kwa sababu pembe zilitangulia. Maana wanyama hawatumii vyombo, wanatumia midomo moja kwa moja. Matokeo, walikufa kwa kiu. Ndugu mtazamaji, mara nyingi mama kanisa anatuasa tuwe imara katika imani kujenga mwili wa Kristo, yani tujijenge kiroho.
Naomba usibishe. Na tunaalikwa tujenge kanisa kama jengo. Popote kuna shughuli za ujenzi zinaendelea. Kutojitolea katika kulijenga kanisa la Bwana ni ishara kwamba Ukristo wetu ni wa mashaka. Tunapohitaji huduma za kiroho tukatolee wapi? Tafakari, chukua hatua ili Ukristo wako na Ukristo wangu utuletee maana ya kukutana na Kristo katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.